Sasa ni rasmi, Urusi na Korea Kaskazini zitakuwa zikishirikiana katika majeshi yao. Ni rasmi sasa Korea Kaskazini inaweza kutumia majeshi yake katika vita ambavyo Urusi inapigana, na pia ni rasmi Urusi inaweza ikatumia majeshi yake katika vita ambavyo Korea Kaskazini itapigana. Hii ni baada ya Urusi kuidhinisha mkataba wa kina wa ushirikiano wa kimkakati wa Korea Kaskazini. Hasa mkataba huo unatoa utoaji wa haraka wa msaada wa kijeshi na mwingine ikiwa mmoja wa wahusika atashambuliwa kwa kutumia silaha kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Mnamo Novemba 9, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini sheria ya kuidhinishwa kwa mkataba wa kina wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea Kaskazini kulingana na waraka uliochapishwa. Mkataba huo ambao ulitiwa saini huko Pyongyang mnamo Juni 19 mwaka 2024 kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un uliwasilishwa katika bunge la Duma la Urusi ili kupitishwa na bunge hilo mnamo Oktoba 15. Hata hivyo, bunge limeupitisha mswada huo, na wakati huu Rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Oktoba 9 siku ya Jumamosi aliutia saini na kwamba ni rasmi Urusi itashiriki kikamilifu kwa kutumia majeshi yake pale ambapo Korea ya Kaskazini itashambuliwa, na Korea Kaskazini kadhalika nayo itashiriki ambapo Urusi ikiwa inashambuliwa. Hata hivyo, wakati huu majeshi ya Urusi yanaelezwa kwamba yanashirikiana na majeshi ya Korea Kaskazini huko nchini Ukraine, hasa katika mkoa wa Kursk. Na mataifa ya Magharibi yamekuwa yakilalamika mara kwa mara juu ya ushirika huo ambao wakati huu umekuwa ni rasmi sasa. Urusi ilikuwa ikikataa kusema kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini hawakutumika katika vita, zaidi walikuwa wakifanya mazoezi ya kijeshi kama operation za mara kwa mara zinazofanywa na majeshi yote mawili. Utangulizi wa mkataba huo unasema kwamba hati hiyo inakidhi masilahi ya kimsingi ya watu wa Urusi na Korea Kaskazini na inachangia katika kuhakikisha amani, usalama wa kikanda na kimataifa na utulivu wa mataifa yote mawili. Hasa mkataba huo unatoa utoaji wa haraka wa kijeshi na usaidizi mwingine ikiwa mmoja wa wahusika atashambuliwa kwa kutumia silaha. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao Urusi inautumia katika mkataba huo walioingia kati yake pamoja na Korea ya Kaskazini. Historia ya mataifa haya mawili inaanzia hasa pale katika vita vya Korea wakati ilipogawiwa Korea Kaskazini na Korea Kusini. Korea Kaskazini wakati huo viongozi wake wakitaka Korea nzima iongozwe katika mfumo wa kijamaa, upande wa kusini walikuwa wakitaka ubepari. Hii ilifanya ikawepo vita baina ya watu wa kaskazini na kusini, na mwisho wa siku Umoja wa Mataifa miaka 1953 ikaamua kuigawa Korea ya Kaskazini pamoja na Kusini na kuwa Korea mbili. Kwa kuongezea, makubaliano yaliyotiwa saini wakati huu yanalenga kukuza ushirikiano wa kina kwa kuzingatia kanuni za kuheshimiana, mamlaka ya kiserikali na uadilifu wa eneo, usawa na kutoingiliana katika masuala ya ndani. Nyenzo zinazoambatana na sheria hizo zinabainisha kuwa hati hiyo ni ya amani na ya kujihami pekee, haielekezwi dhidi ya nchi za tatu na haitishii amani na utulivu kwa mataifa mengine. Pande hizo pia zilikubali kushirikiana katika nyanja za usalama wa chakula na nishati, teknolojia ya habari na mawasiliano na huduma za afya. Ushirikiano huo pia utapanuliwa katika maeneo ya biashara, uchumi, uwekezaji na sayansi na teknolojia. Na mkataba huo pia utaanza kutumika siku ya kubadilishana hati za uidhinishaji na utakuwa na muda usiokuwa na kikomo. Ushirika wa sasa kati ya Urusi na Korea Kaskazini ni kama ule wa Uchina na Urusi. Ni ushirika ambao hauna kikomo na wakati wowote kila mmoja atakapohitaji msaada wa mwingine atakuwa akipata msaada huo. Basi mtazamaji, hiyo ndio hali halisi ya sasa kati ya Korea Kaskazini ya Bwana Kim Jong Un na Urusi ya Bwana Vladimir Putin. Wakati huu watakuwa wakishirikiana katika majeshi ikiwa nchi moja itashambuliwa, kama ambavyo wakati huu baadhi ya nyakati Urusi inakuwa inashambuliwa kwa makombora na Ukraine kwa kutumia wanajeshi wa NATO, kwa kutumia silaha kutoka mataifa ya NATO. Ni wakati ambapo Urusi itayatumia majeshi ya Korea ya Kaskazini hasa pale itakapochukua maamuzi kama hayo. Basi mtazamaji, nawe pia unayo fursa ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.